Karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye Kenya News Live TV. Jina langu ni Washington Mwange. Be warned, Jubilee inakuja kuvunja DCP.
Kesho kuna ile chama ingine ambayo inaenda kuzinduliwa na kupeanwa kwa mwingine. Hiyo chama inakuja kuvunja kitu hapa mlima. Ukweli wa maneno? Na lakini inawaambia hiyo ndio sababu ya hiyo chama kuundwa. Sababu maadui wote wa mkubwa wetu wameingizwa kwa hiyo chama. Hawa MPs wote waliimpeach mkubwa wetu wanaenda kurun kwa hiyo chama. Sasa mjue, that's why nilianza kusema mambo ya United Opposition ni mambo ya party leader at represent kule, lakini hapa chini hizo vyama they are our opponents. We are dealing with them as our opponents. Tunaelewana? We are dealing with them as our opponents. Opposition ni ya wale watu tano wanakunywanga chai pale, wanakaa pale, wanapiga picha, wanasema we are united. Hiyo ni sawa, tumeachia party leader. But mimi kama deputy party leader sitaruhusu kufanya mapenzi na msichana ambaye ako na kisu anangoja nilale anidunge kwa kifua. Hiyo chama ambayo inazinduliwa kesho imekuja kuvunja DCP na umaarufu wa Rigathi Gachagua. And therefore the Mlima people, mimi sitoki kwa mlima, mimi naweza sema jioni nitaenda Kakamega nikule ugali yangu. Hiyo chama must be warned.
Cleophas Malala aonya wakazi wa mlima huku Gachagua akichaguliwa na wanachama wa DCP kama presidential candidate kupitia chama cha DCP.
DCP presidential and bearer for DCP party is none other than our party leader, His Excellency Rigathi Gachagua.
Na msikubali. Cleophas Malala awaonya wakazi wa kaunti ya Kiambu kujiunga na Jubilee akisema wana ajenda fiche ya kukisambaratisha chama cha DCP. With as many of that opinion say aye, aye. With as many of contrary opinion say nay. Shh. The ayes have it.
Will as many as of that opinion say aye? Will as many as of the contrary opinion say nay? The ayes have it. That is the Kiambu Declaration. Tumesema
Naibu wa kinara wa DCP Cleophas Malala asema Gachagua ndiye presidential candidate wa DCP kwenye uchaguzi ujao. Akiongea kwenye kaunti ya Kiambu, alihimiza wakazi hao kujitenga na chama cha Jubilee ambacho kinazinduliwa leo na kusema lengo lake ni kukivunja chama cha DCP. Aliongezea kwa kusema Jubilee ni chama cha Ruto.
Wangapi wanasema Rigathi Gachagua? Lakini leo niko na siri na ningependa kutoboa. Kwamba nitoboe nisitoboe? Kwamba William Ruto amewapangia nyinyi watu wa mlima. Kwa sababu anajua Rigathi yako na kura milioni 7, ameamua kuwakatakata kwa vikundi ndogo ndogo. Ameamua kuform vyama ndogo ndogo za watoto wenyu wakuje hapa waseme ati oh, hii ni chama yetu. Kumbe hiyo ni chama ya kumwagia William Ruto kura. Mimi nawaomba tafadhali, mkiona chama kingine kinakuja hapa kama sio ya Rigathi Gachagua, mujue hiyo ni wheelbarrow, ni rangi ambayo ni tofauti. Na mimi party leader naambiwa, Mheshimiwa Rigathi, naambiwa kwamba hata kesho nasikia kuna wheelbarrow ingine ya red inakuja. Kesho wanazindua wheelbarrow ingine. Mnaijua? Msiruhusu wheelbarrow ingine ambaye inakuja hapa. Ati wanasema wale viongozi ambao walifukuza Rigathi Gachagua, wale wabunge Wanaenda kuingia kwa hiyo chama ambayo ni ya red, mtaona ikizinduliwa kesho. Alafu wakuje hapa waseme hiyo ndio chama ya mlima. Kumbe hiyo kura yote inamwagwa kwa Kasongo. Nyinyi mtakubali hiyo kweli?
Aliongezea kwa kusema Jubilee ni chama cha Ruto. Chama cha Jubilee kinachoongozwa naye aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, siku za hivi karibuni kimekuwa imara kukipigia debe ama kumpigia debe Fred Matiangi kuwa presidential candidate kupitia chama hicho. Swali ni je, ni DCP ama ni Jubilee? Swali la pili, mlima iko pande gani? Upande unaoongozwa na Gachagua kupitia DCP ama Jubilee inayoongozwa na Uhuru Kenyatta, mwaniaji akiwa Fred Matiangi. Swali la tatu, kuna mpasuko mlimani? Swali la mwisho, Gachagua ama Uhuru? Tutumie maoni yako na iwapo hujasubscribe tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zinapotokea. Nikiripotia Kenya News Live TV kutoka kaunti ya Kiambu, jina langu ni Washington Mwange. Jina langu ni Washington.